Will you fashion me go? Iganumo ewo. Boy, will you marry me? Oh, Iganumo ewo. Boy, will you fashion me go away?
Celeb Bobo on the beat.
Baby, will you fashion me go away? I bet you go carry me throw away. Baby, you go fashion me go today. I bet you go carry me throw away. Baby, you go fashion me go tomorrow. I bet you go carry me go away. Baby, you go fashion me marry tomorrow. Baby, you go take me marry tomorrow. Ah. She got me sweet until sugar e finish you. What is the matter? Make you tell me the pembe. Ah, poco a poco, little by little, tete a tete, Toronto, Toronto. Ah. Iganumo ewo, boy, will you marry me? Oh, Iganumo ewo, boy, will you fashion me go? Iganumo ewo, boy, will you marry me? Oh, Iganumo ewo, boy, will you fashion me go? Ewe. Oh, ah. My baby. Na, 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 my baby. Yeah. Keke na pepe, na jeje na cheche, motorcycle go, yeah. Now which one we dey, yeah. Poco a poco, little by little, tete a tete, Toronto, Toronto. Ah. Iganumo ewo, boy, will you marry me? Iganumo ewo, boy, will you fashion me? Iganumo ewo, boy, will you marry me? Iganumo ewo, boy, will you fashion me?
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, vile nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali, nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali. Ainuliwe Mungu wangu juu, atukuzwe Mungu wangu juu, ni kwa neema, ah. Ni kwa neema tu, na rehema, neema tu, ni kwa neema tu, neema tu. Namshukuru Mungu, ni kwa neema tu, na rehema, namshukuru Mungu, ni kwa neema tu, namshukuru Mungu, ni kwa neema tu, na rehema, ni kwa neema tu, na rehema. Sio kitu rahisi, Mungu tu anasaidia. Sio kazi nyepesi, Mungu tu anasaidia. Sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea, sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea. Ainuliwe Mungu wangu juu, asifiwe Mungu wangu juu. Ni kwa neema tu, neema tu, na rehema, ni kwa neema tu, sio nguvu wala akili zangu, na rehema, Nimepewa na Mungu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Wenzetu hawa wanaofanya maagano ya ndoa takatifu. Hivyo basi tuwaombee ili maagano wanayoweka yawe kweli ya kudumu siku zote za maisha yao. Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 5 aya 13 hadi ya 16. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Maharusi wetu pale safi. Basi ndugu zangu katika Kristo, kama alivyotualika mtangulizi wa misa takatifu Baba Paroko, kwa lililotuweka kuwepo muda kama huu hapa ndani ni la hao wenzetu walioko mbele yetu pale, Method Mtega na dada yetu Sajombe, wanaokubaliana kuwa wanataka kukubaliana kuwa mwili mmoja kuanzia leo na siku zote za maisha yao. Kifupi tunasema ndoa ni makubaliano ya hiari kati ya mume mmoja na mke mmoja wanaokubaliana kuishi maisha ya aina moja siku zote za maisha yao. Masomo yanayotusindikiza katika tukio hili, somo la kwanza tumelisikia kutoka kitabu cha Tobiti, na sehemu tuliyoisikia hivi punde ya somo hilo la kwanza inaelezea habari yenyewe ikiwa mwishoni, lakini habari yenyewe ilipotoka imekaa hivi: Tobia alienda kumtafuta binti aliyekuwa akiitwa Sara. Alipofika kwa mkwe wake, akamweleza wazi shida yake, kwa shida iliyonileta hapa, nataka nimchukue huyu binti yako Sara awe mke wangu. Yule baba mkwe mtarajiwa hakusita kuelezea hali halisi ya binti yake Sara. Akamwambia, mtoto wangu, ulilosema vizuri, nimelisikia, lakini hali ya binti yangu huyu Sara unavyomwona hivi hapa anapendeza, ana hali ifuatayo. Hapo alipo ameolewa na wanaume sita, na kila aliyejaribu kuolewa na huyu mume wake alikufa, wa pili, wa tatu, mpaka wa sita, wote hawa hawako. Je, wewe uko tayari kumchukua binti yangu pamoja na mapungufu hayo yote aliyo nayo? Ndugu yangu Method, funga safari yako kutoka kule Ngelamo, ukafika Makowo, ukafika katika kile kitongoji cha Morogoro, ukamwona huyo Sajombe. Sasa fikiria ulipokuwa unafika pale, halafu unamwambia yule mkwe wako Majombe, namhitaji huyu binti yako Radegunda, namhitaji huyu binti yako Radegunda awe mke wangu. Hildegunda, samahani, awe mke wangu. Halafu akakuambia yule mzee hali ya binti yake huyo Hildegunda, unapomwona hapo unasema amependeza, hapo alipo ameolewa na wanaume sita, na ninavyoongea hivi wote hao hawapo. Je, wewe uko tayari kumchukua huyu Hildegunda awe ni mke wako? Jibu lingekuwaje? Sijasikia jamani. Hebu sema.
Mwenzetu amepishana sasa na jibu alilotoa mwenzetu Tobia. Yeye angesema hiki kibarua ikiwezekana basi kinipitie mbali. Na mimi wenzangu wote sita wamekwenda, mimi nitaponea wapi? Jamani, hapo wala hata mimi siwezi kusema ni mkumbuko. Ni hali halisi ya ubinadamu. Nani asiyeogopa kifo? Wenzako wote wamekusa, wamekwenda wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Mimi nitaponea wapi? Sikuelewa kwa kweli, naomba basi aendelee na maisha yake kama kawaida. Lakini sasa hapo mwenzetu Tobia alisema nini? Jibu alilotoa kwa mkwe wake akasema, simtwai huyu Sara kwa sababu ya tamaa, bali nataka niuone uzee wangu pamoja naye. Hiyo ni sehemu ya sala, sehemu ya mwisho ya sala aliyoitoa Tobia kwa mke wake. Na Tobia na yule mke wake Tobia alijibu nini? Tuliosikia mwishoni, sema amina. Sasa mwenzangu, mtihani umesha kushinda na Hildegunda unayo. Sasa labda ili nikunong'oneze kabla, lakini useme nini, lakini basi haizuru, nitakuvumilia. Sasa linaloendana na hilo analotaka kutufundisha mwenzetu Tobiti hapa ni moyo wa sala. Taka ndoa zetu zidumu, ndugu zangu, silaha kubwa ya kwanza ni sala. Sali pamoja na familia yako, familia yenu iwe kabla ya kula, baada ya kula, mnapoenda kupumzika, mjikabidhi mikononi mwa Mungu, hujui nini litakalokupata usiku ule. Siku za Jumapili kama kesho hivi ndio usiseme. Sala, sala hazina aibu wanangu. Kama huko nyuma basi mlikuwa walegevu, mlishindwa kutekeleza kipengele cha sala, kwa kuwa nanyi mlikuwa ni binadamu. Leo mnapoanza maisha haya mapya kama mume na mke, tambueni kipengele hicho cha kusali. Sala ya nyuma hayo basi, kama ilikuwa kuna hapa sahau, anza na mapya kusali. Na silaha nyingine ni ya kuvumilia. Mnapoishi hapo hamtaishi kama malaika, ni binadamu. Kila mmoja alipotoka ana begi lake la mapungufu. Sasa hayo mapungufu mnapokuwa mwili moja, mnaenda kuyaweka pamoja. Kila mmoja ametoka huko na ya kwake mapungufu, kila mmoja nayo, sio ya kubabaisha, yako. Sasa mnapokuja kuishi pamoja, tambueni sasa mwenzangu naye ni binadamu kama mimi, ana mapungufu kama mimi niliyo nayo. Kwa hiyo kama tunatambuana hilo, hatua inayofuata ni ya kuvumiliana, kusameheana na kuombeana. Sema uaminifu ulimwengu wa leo unaeleweka, ni tete. Wenzetu wanasema kuna ugonjwa huu, hata kutamka tunasema kataa. Wengine wanasema ugonjwa kwenye redio huu, na wanaoandika magazetini kila siku, ila kusema tutamke ni ugonjwa gani, tunaona ni tabu. Jamani, zinaeleweka neno nilipo? Ehe. Sasa hilo sehemu kubwa linaingia kwa sababu ya kukosa uaminifu, kwa sababu ya kukosa uaminifu. Jamani, hebu niwasumbue kidogo Method na Hilde, hebu simama. Wanapendeza wapendezi? Basi tayari. Umesikia maneno yaliyosikika huko? Wanaume wasema wanapendeza, na wenzangu kule WAWATA wanapendeza.
Basi kila mmoja amesikia sauti iliyokuingia kichwani mwake. Uaminifu. Hao mnaowaona hao mtaishi nao. Wanapowashangilia hivi, si wote wanashangilia kwa moyo mzuri. Mwingine anakuja tu. Kuna mmoja Method tulimchokoza akasema, dada nakupenda. Wewe unanipenda, ukafika mahali ukagaidi. Leo hapa nikashuhudie kweli Method ameshanikataa kweli. Nikaona na hicho kidada nachofungana kwa ndoa. Nikakaona. Wow. Sauti tumezisikia. Wanapendeza. Na Hildegard tumesikia huko. Wanapendeza. Wapo waliokuambia Hildegard na kuomba na kutaka niishi wewe na mimi kama mume na mke, ukawakatalia. Leo kuna Method hapo. Na leo nao wapo wanakuja kushuhudia kweli Hildegard ameolewa na Method. Jamani, lengo la kufika kwao hapa, lengo la kutualika tuwepo pamoja nao saa hii, ndio wanataka kutudhihirishia hilo. Kama ulikoswa, basi wao leo wamefika hapa kudhihirisha kweli, kusema Method amesema mimi nataka Hildegard awe mwenzangu. Basi kama umekaa huko nyuma, basi hilo ni uthibitisho tosha. Usahau kichwani, kusema basi jamani, watakapoona unafanya yale yanayompendeza Mungu, unafanya yale yanayompendeza jirani. Na kwa kufanya haya yote kwa nguvu ya kibinadamu, wanangu, si rahisi hivi. Ndio maana Baba Madonna alitualika tuwaombee ili neema na baraka za Mwenyezi Mungu watakazozipokea leo zidumu siku zote za maisha yao. Msifu Yesu Kristo. Kristo. Basi baada hapo tunafuata adhimisho la sakramenti ya ubatizo. Mmempa mtoto wenu jina gani? Mnamwombea nini Davis katika kanisa la Mungu? Je, unapomwombea mtoto wenu ubatizo, mwafahamu wajibu mnaopokea, yaani kumfundisha imani apate kushika amri za Mungu na kumpenda jirani kama Kristo alivyotufundisha? Nawe msimamizi, je, uko tayari kuwasaidia wazazi wa mtoto huyu katika wajibu wao?
Nipo tayari.
Davis, jamii ya Wakristo inakupokea kwa furaha kubwa, nami kwa jina lao na kutia ishara ya msalaba, nao wazazi na msimamizi watakutia ishara ya msalaba wa Kristo Mwokozi katika paji la uso. Ndugu zangu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo amshushie rehema yake mtoto huyu Davis atakayepata neema ya ubatizo, wazazi na msimamizi na sisi sote tuliobatizwa. Utaitikia kwa kuomba tusikie. Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kumjalia mtoto huyu uzima mpya kwa ubatizo na kumwingiza katika kanisa lako takatifu, e Bwana. Kwa ubatizo upende kumfanya awe mfuasi wako mwaminifu na shahidi wa Injili yako, e Bwana. Kwa utakatifu wa maisha yake upende kumfikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana. Upende kuwafanya wazazi hawa na msimamizi wawe mfano mwema wa Upende kuwahifadhi daima jamaa yake katika upendo wako, e Bwana. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, e Bwana. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Somo wa mtoto huyu, watakatifu wote wa Mungu. Keti. Sasa inafuata sala ya kabla ya kupakwa mafuta matakatifu ya wakatekumeni. E Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu ya shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu, ili mtoto huyu atakayeondolewa dhambi ya asili umfanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apate kukaa ndani yake. Ikukinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunakutia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu, anayeishi na kutawala daima na milele. Na sasa tusimame wote na tukiri imani yetu kwa pamoja. Ndugu zangu, wazazi na msimamizi, mtoto mliomleta karibu atapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kumlea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yake siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatizwa watoto yake. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa takatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Je, mwataka Davis apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi?
Twataka.
Davis, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana